Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? And of course, I'm Zakwisha de la Rose na niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yametrend katika pande zote kubwa duniani. Of course, speaking about kitu ambacho sasa hivi kina trend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na viongozi, I mean maraisi wa Afrika walivyopandishwa katika basi. Umeona bana, hii imezua mjadala sana. Na in spite of all that memes nyingi pia zimetengenezwa kuhusiana na hili swala. Umeona kila mtu akiwa analidefine, sorry, kwa upande wake. Wengine wanachukulia kama ni udhalilishaji, wengine wanauchukulia kama bado tuko katika utumwa, bado wa Afrika wanakuwa wanadhalilishwa na kutengwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia watu wamerelate na viongozi wakubwa kutoka pande pengine za plus one Marekani. Tunafahamu Obama alivyofika Tanzania jinsi ilivyokuwa, barabara zilipigwa msasa and stuff like that. Sasa navyoongea na wewe sasa hivi tupo on air, yes, na mwanangu kutoka pande za plus 44 kimaanisha Uingereza. Of course huyu ni Mtanzania kabisa, lakini yeye anaishi Uingereza. So tumempigia na tuko naye hewani sasa hivi imradi apate kutueleza kuhusiana na picha ambaye sisi wa Tanzania pengine tunaidescribe, tunaidiscuss kwa upande wa tofauti, pengine kwa wao ikoje, pengine ni hali ya kawaida au ikoje. Bwana Noah, habari za asubuhi.
Habari nzuri sana mtangazaji.
Pole bwana, tumekupigia simu asubuhi asubuhi, kidogo imekushtua hii.
Ya kawaida, si unajua tena mambo mazuri siku zote yanaanza asubuhi, kwa hiyo wala usihofu.
Okay, navyokupigia sasa hivi uko on air kutoka Bongo Plus TV, lakini kikubwa tunataka kufahamu kuhusiana na huu mjadala. Umeleta maneno mengi sana Afrika, wa Afrika tofauti tofauti kutoka Kenya, Uganda, Tanzania. Of course wa Afrika wote wamelichukulia hili negative, sio positive. Kwa upande wa huko Uingereza, hili swala huwaga likoje? Ni kawaida kwa viongozi kupanda basi au hii imekuwaje?
Kwanza ninapenda kushukuru kwa Bongo Plus for having me on the air.
Karibu, karibu, karibu.
Ninashukuru sana mtangazaji Zahara za Kwisha.
Mm. Yeah.
Mi nafikiri ni viongozi wa Afrika kupanda gari la pamoja, mi nafikiri ni jambo la kawaida.
Mm. Okay.
Ni jambo ambalo yani sio tu Afrika, hata viongozi wengine wa nchi mbalimbali na wenyewe walikuwa na utaratibu huo huo wa gari, kwa sababu kwanza ukiangalia, hebu angalia huko nyuma, angalia history, angalia siku zote marais wanapokuja, sio tu Uingereza, hata Europe kwa ujumla, je, huwa wanapokewaje?
Mm.
Unaona, alafu ukiangalia na kitu gani kilikuwa kimefanya hao viongozi waje.
Okay.
Kwa hiyo vyote hivi ukijumlisha unaweza kupata picha halisi kwa nini wamepandishwa kwenye gari moja.
Mm.
Kwanza kulikuwa kuna wageni karibu zaidi ya wageni mbalimbali, yani viongozi wa juu, ma kings, ma queens, unaona, zaidi ya 2,000, unaona, zaidi ya 2,000 hiyo kwa namba tu.
Mm. Okay.
Sasa hebu imagine kila mmoja apewe usafiri wake.
Mm.
Ilikuwa ni siku ya kumzika Malkia wa pili Queen Elizabeth.
Mm.
Kwa hiyo wageni walialikwa, marais mbalimbali walialikwa, kingdom mbalimbali zilialikwa. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi mno.
Okay.
Umeona, namba moja. Namba mbili, security wise, yani swala la ulinzi. Unaona, swala la ulinzi. Unajua kila mmoja akipewa gari lake, umeona, na pale kuna kama unaona kuna viongozi wa dunia kama rais wa Marekani alikuwepo, unaona.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yes, rais wa Marekani walikuwepo, kama tulivyoongea wafalme mbalimbali walikuwepo, alikuwepo mfalme wa Morocco, umeona, kwa sababu wale ndo wana yani kama wameteuliwa ni watu wa juu, walikuwepo yani nchi nyingi zenye mambo ya yani zinazoongozwa na kingdoms walikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo jambo la kwanza ilikuwa ni ngumu kila mtu kupatiwa gari la peke yake, umeona, kwa sababu ya wingi wa watu, kwa sababu ya ulinzi, unaona.
Mm. Mm.
Na kitu kingine tuangalie hawa marais wanapokuja, moja moja huwa wanakuwa wanatreatiwa vipi?
Okay.
Unaona?
Okay.
Ehe, angalia tu wewe, fuatilia siku zote wakija wanapewaga nani hiyo reception ya namna gani?
Okay.
Wanapewaga reception nzuri, wanakuwa wako recognize na many times imefanyika, marais wamekuja labda kipindi cha mikutano ya Commonwealth.
Mm.
Umeona Queen mwenyewe Elizabeth alipokuwa anakutana na viongozi wa Afrika walikuwa wanapewa wanafanyiwa yani wanafanyiwa, yani wanatengenezewa usafiri wa namna gani? Watu wanatakiwa hivyo vitu waviangalie.
Okay.
Unaona, so yeah, hiyo ni kwa sababu tu ya situation ya mazingira, lakini si kwamba eti wamewadharau, si kwamba eti hawawajali, hapana, haikuwa hivyo.
Mm. Okay.
Na ukiangalia pale mabasi yalikuwa mengi, kama ukifuatilia fuatilia video za mtandaoni na picha, ujue kwamba sio tu marais wa Afrika, hapana. Yaani walikuwa na watenga kama wa Asia, wale viongozi wa Asia walikuwa na gari lao, wa Afrika na gari lao, umeona, European na gari lao, wa Amerika na gari lao, unaona eh?
Mm. Okay. Mm.
Ni watu tu special tu baadhi ambao ni wenye hiyo bado system ya kinani ya kingdom, umeona, ndo wamepewa kidogo priority, lakini the rest wote wamekuwa sawa. Kwa hiyo ni jambo tu la kawaida, ni utaratibu mzuri, umeona, si kwamba eti wamedharaulika, hapana.
Mm.
Hebu wewe tuambie, kwenye msiba kuna guest attendants zaidi ya 2,000, utawatreat vipi hao?
Okay.
Umeona?
Sawa, lakini
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida.
mhm. Okay.
Pili, vile vile sisi wa Afrika tuna kasumba, unaona.
Mm. Mm.
Hebu niambie leo tuseme labda marais wetu, umeona, wangekuja na magari yao tuseme, au wangetafutiwa magari special, tungeanza kulalamika, oh tozo, oh hawa wanatumia vibaya mali ya rasilimali zetu, mara sijui nini. Mwafrika hata ufanye nini, yani nategemea unaonaje ile situation, lakini si kwamba eti ilikuwa kwa ajili ya kudharauliwa au koloni, hapana, ilikuwa tu kwa nia njema.
Okay. Pengine watu wamezungumzia kwa upande wa usalama, ukiangalia yale mabasi amewabeba maraisi, hatusemei kwamba hivyo, lakini mathalan ingepatikana, I mean, ingetokea ajali, unaona ni kwa kiasi gani Afrika tungewapoteza viongozi wetu?
Yeah.
Hii kwa usalama imekaaje Bwana Noah?
Kwanza ikumbukwe, unajua wenzetu ukiangalia tu kawaida bila tu viongozi bila nini, ukiangalia asilimia za mambo ya ajali ya barabarani, wenzetu wana asilimia chache sana sana sana.
Mm.
Yaani ajali ilikuwa kama itokee ni asilimia sijui niseme 1.5 out of 100%, umeona?
Mm.
Yaani ilikuwa ni kwamba wana utaratibu inapokuwa wakati kama ule kuna mazishi ya mtu mkubwa, umeona.
Mm.
Pili, kuna viongozi wana utaratibu special, unaona.
Mm.
Ni wale madriver, wale madereva wamekuwa wamefundishwa jinsi gani ya kuendesha gari, umeona, na wakati gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao wale madereva ni watu ambao wako very professional, yani wana elimu ya kutosha, umeona, wana experience, ujuzi wa kutosha.
Okay. Mm. Mm.
Sio tu hiyo, wanakuwa wanaongozwa na sheria za barabarani, umeona, ambazo wanazifuatilia.
Mm.
Na pili, kuna polisi wa barabarani ambao wanaangalia kama wao wanafuatilia. Sio tu kuna CCTV cameras ambazo zinaonyesha mwendezo wa mabasi. Kwa hiyo walichukua tuseme nini precaution, au niseme kwa Kiswahili, umeona, walichukua tahadhari zote kwa sababu wanajua yale mabasi yame na sio tu watu wa Afrika kama tulivyoongea, ni hata mabara la Asia walikuwa na magari yao, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, unaona.
Mm. Okay. Mm.
Ehe, kwa hiyo hata Asia walikuwa na mabasi yao, sio tu Asia, hata Europe walikuwa na mabasi yao. Hakuna mtu aliyekuja na gari lake, hapana. Cha kikubwa watu waelewe kwamba barabara nyingi kwanza zilifungwa, unaona.
Mm.
Hata sisi wakazi wa huku tulikuwa tunashindwa, yani jana ilikuwa day off, ni kwamba kitu kifungwa, barabara zingine zilikuwa ziendeki, umeona, maduka yote yalifungwa, maduka ya vyakula, maduka ya vitu vya kawaida, yani kila kitu kilifungwa.
Mm.
Kila mtu alikuwa nyumbani, walioweza kwenda kuhudhuria waliweza kuhudhuria, lakini hata barabara nyingine zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati au situation ambayo ajali ni asilimia chache sana kutokea, unaona.
Okay.
Na vile vile si kwamba eti mabasi hayo, no, yale mabasi yaliwachukulia zile sehemu ambazo wao walikuwa wamepumzika, umeona?
Oh, kwenye zile hotels.
Ehe, sehemu ambazo hotels, kwenye zile hotels. Kwa hiyo hata ile transportation ilikuwa ni distance ndogo, sio kwamba eti wamesafirishwa muda mrefu, no, hapana. Kwa hiyo ni utaratibu tu mzuri uliopangwa, uliowekwa kwa ajili ya status ya nani ya marais, ya viongozi wa juu wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo ambalo liliwekwa utaratibu mzuri tu. Kwa hiyo swala la ajali lilikuwa ni asilimia chache, labda tu ikitokea Mungu amependa, na hata kama ingetokea isingekuwa zile ajali za mtu anaendesha gari labda yuko kwenye spidi 120, mia mona 140, hapana. Spidi utakuta hata alikuwa anatembelea labda spidi 20, 30.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kwenye under control.
Okay bana, okay. Asante sana Bwana Noah kwa ufafanuzi kutoka pande za huko, and of course pia poleni sana kwa msiba of course ambao umewakuta.
Yeah.
By the way, and hongereni kwa sasa hivi United kuwa na king.
Yeah. Hilo pia tunamshukuru Mungu, japo huyu king mpya ni mzee. Watu wengi wanafikiria ingekuwa vizuri kama angempa mwanaye, unaona?
Okay.
Yeah, kwa sababu mwanaye ukiangalia umri, huyu king wa sasa hivi ana umri karibu 70, unaona? Hatusemei mabaya, lakini tuseme ni kama amebakiza naye muda mchache, unaona?
Okay.
Lakini yeah, hebu imagine mwanaye ana miaka close to 40, umeona? Ehe, maybe nafikiri anakaribia 40. Hebu niambie, ana muda mzuri wa kuongoza nchi, lakini kama baba alikuwa kidogo, kama mimi ni kwa mawazo yangu mimi ningependelea mwanaye ndo awe king, so lakini huwezi jua sheria na utaratibu wao ukoje kwenye masuala hayo.
Protocols. Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Queen Elizabeth. Amekuwa ni queen wa tofauti kama unavyojua, amekaa kwenye uongozi muda mrefu na ndiye chachu ukifuatilia history yao ndio chachu ya maendeleo makubwa katika nchi yao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Queen na vile vile kwa ajili ya King. Nafikiri yeye amekuwa chini ya Queen kwa muda mrefu, kwa hiyo nafikiri kama ameweza kujifunza mazuri na akayakopi, basi ni jambo vile vile la kumshukuru Mungu.
E bwana Noah, thank you so much for your time, and of course pia Watanzania watakuwa wamefahamu na wamejifunza of course kitu, kwa sababu huu mjadala umekuwa ni mkubwa kweli kweli katika baadhi ya mataifa kutoka hapa Afrika. Umeona bana? Yes, mimi naitwa Zakusha Dera Cruz na hii ni Bongo Plus TV. For more information and updates au kutembelea page zetu za Instagram as well as Facebook, kote tunajulikana kama Bongo Plus TV.